Makabila saba kutoka jamii ya Kalenjin katika eneo la Pwani yameungana ili kukumbatia fursa za kisiasa na kiuchumi katika eneo la Pwani. Akizungumza baada ya kuchaguliwa mwenyekiti wa jamii hiyo hapa Pwani, Benjamin Choge amesema jamii hiyo imekuwa ikipoteza fursa muhimu kutokana na ukosefu wa umoja. Aidha, amesema jamii hiyo imekuwa ikitumika na madalali wa kisiasa ambao hujifanya kupigania maslahi ya jamii hiyo. Wakati huo ametoa wito kwa jamii hiyo kuja na mbinu zitakazofanikisha jamii hiyo katika kunufaika na mradi wa shilingi bilioni 55 wa uchumi spesheli wa Dongo Kundu.
Going forward, because we've been having a lot of problems, tumekuwa na shida kama Kalenjin community. We've been having a lot of branches of communications. People tend to tell us they are Kalenjins because they are two, three people. Going forward, because it has been affirmed today by the people that attended this meeting. Inside this hall, we have over 700 members who have attended here. We want to appreciate them, and we want to tell the community that going forward, the channel of communication should be one. We should have one communication for the Kalenjin so that we are respected and we are understood by other communities. So if you have anything, kindly ask us, ask me as Choge, so that we can move forward as one tribe. We don't want divisions and we want to be one. People have been using that name in a bad way, but we want to go forward now as one united community. Because we have economical issues that we have to address. We have this Dongo Kundu here. It is one of the biggest projects here in Mombasa now. But we can imagine, we have no Kalenjin talking about that place. Going forward, we need to understand ourselves and then we move forward as one team.
Kwa upande wake, Gladys Kipkorir ambaye alichaguliwa katibu wa jamii hiyo eneo la Pwani amesema umoja wao utawapa nguvu ya kujadili na kusuluhisha maslahi yao.
We are going to be a different and we are going to be strong people. We are going to work together. We are going to unite our people. We are going to put our people together. And we are also going to make sure that we have the bargaining power because when we come together, great things happen. And we believe in togetherness, that we get more strength and we get more force when we are together as one Kalenjin community. Kama jamii ya Kalenjin, ninawaomba jamii yote ya Kalenjin kwamba tuungane pamoja, tutembee pamoja because we want to make exploit here in Mombasa. We want to show the way to our people and we want to gain more and we want to bring our people together.
Zaidi ya wanachama 700 walishiriki katika uchaguzi huo uliofanyika katika ukumbi wa Mbaraki Sports Club. Ali Vincent, Benvin TV.